Bila shaka ni mzima sana. Karibu sana kwenye ADHUHURI Live ya Azam TV. Naitwa Ivona Kamuntu. Nikukumbushe tu kwamba endelea kutembelea kwenye kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana huko kwa jina la @AzamTVTZ. Lakini ukitaka kufuatilia vipindi vyetu ADHUHURI Live, Alasiri Lounge, taarifa yetu ya habari, basi pakua Azam TV Max, utatupata huko. Tuanze na muktasari.
Kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua.
Viongozi wa dini watakiwa kusaidia harakati za kupambana na virusi vya korona.
Ibada zao wazingatie masafa ya watu kukaa.
Zanzibar yataka hatua madhubuti wakati wa Ijumaa Kuu na Pasaka.
The focus of all political parties should be to say.
Na dunia yaendelea kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Nam, karibu na moja kwa moja tuanzie kule Rukwa ambako taarifa kubwa ni kuhusiana na masuala ya korona. Ni kwamba soko la samaki la Kasanga wilayani Kalambo limefungwa kutokana na kuzingirwa na maji yaliyojaa kutoka ziwa Tanganyika na kusababisha wafanyabiashara kushindwa kuendelea na shughuli zao, kama anavyotuonesha hapa Sami Kisika.
Kufungwa kwa soko hilo lililopo kando ya ziwa Tanganyika kumekuja miezi miwili baada ya kufunguliwa rasmi na kuanza kufanya kazi, huku wavuvi na wafanyabiashara wakionekana kuvutiwa na biashara iliyokuwa ikiendelea, lakini baada ya ziwa Tanganyika kuzidi kuongezeka maji yake imekuwa kikwazo kwao.
Na baada ya kufungua soko tulijua sisi sasa Wanakasanga tutafaidika kwa kutokana na soko hili, na tukahamasisha kabisa watu wakaanza kufanya biashara kwenye soko hili. Baada ya muda mchache, hizi mvua nyingi, mabadiliko ya tabia ya nchi, maji yamejaa tayari. Ukifikiria kiuchumi tumeyumba.
Maana mito mingi inaingiza maji ziwani, lakini mto unaotoa maji kutoka ziwa Tanganyika ni mmoja tu, mto Kongo wa Kongo. Sasa katika kufanya utafiti kuulizia ulizia, imeonekana kwamba kule wanafanya ukarabati, na ndio maana maji yamejaa maeneo yote, sio kwamba ni ya mvua tu, ni ziwa limejaa kuanzia Kigoma mpaka kufika Zambia.
Azam TV imetembelea eneo hilo la soko na kukutana na baadhi ya viongozi akiwapo afisa tarafa hiyo ya Kasanga Andrew Ngindo.
Baada ya kupata changamoto hii ambayo imejitokeza, serikali inasubiri kwanza mvua hizi zipungue au ziishe, na zikishaisha basi serikali sasa ina kazi kubwa sana ya kutengeneza miundombinu ambayo imeharibika, na hasa hizi sehemu ambazo ni mifereji ya kutolea maji, lakini hata kule ziwani kule ambako maji ya ziwa yanaingia, wanategemea pia kujenga ukuta ambao utazuia maji yasipite kwa urahisi, lakini pia wataiwekea njia ya mahali pa kupita ili maji yaweze kupita kwa urahisi.
Shughuli ya kugawa maeneo ya kufanyika biashara katika soko la Samunge jijini Arusha imekumbwa na changamoto kutokana na kujitokeza watu wanaoshinikiza wapewe maeneo yao licha ya kudaiwa hawakuwa wafanyabiashara wakati moto unatokea, kama anavyoeleza Ramadhani Mvungi.
Kinachoendelea sasa kwenye soko la Samunge ni kugawa upya maeneo ambayo wafanya biashara wadogo waliokumbwa na janga la moto watayatumia kwa ajili ya kuendesha shughuli zao.
Wamama wengi sana nadhani watakuwa wamekosa maeneo. Kuna maeneo mengi, itafutwe akili nyingine ya kudevelop sehemu nyingine, watu wasirundikane hapa, watu watajazana hapa, ile demand itakuwa vile vile ni ndogo.
Nafasi yangu na ambayo imeliwa na barabara. Wamesema watatushughulikia, lakini mpaka sasa hivi hatujapata mwelekeo. Mkuu wa mkoa yupo, lakini bado sisi hatujapata maeneo. Ndio hiyo tunaambiwa barabara imepita, tuendelee kusubiri.
Mimi utaratibu nauona ni mzuri, lakini watu wenyewe saa nyingine ndio wanasumbua, maana tumeambiwa tukae kwa utaratibu ili tutapangiwa, hamna mtu atakosa nafasi yake.
Afisa biashara wa jiji la Arusha Godfrey Edward amekiambia kituo hiki kwamba mpango uliopo sasa ni kuhakikisha kila mfanyabiashara aliyekuwepo awali kabla ya janga la moto anapatiwa nafasi Lakini pia imeibuka changamoto ya baadhi ya watu ambao awali hawakuwako, lakini sasa wanashinikiza wapewe maeneo ya biashara sokoni hapo.
Ndio maana tunafanya uhakiki, yule ambaye amejiingiza si muhusika katika soko hili, tunamuondoa, tunaweka ambao walikuwa kwenye barabara. Kwa tunaenda na hili zoezi vizuri. Nafikiri mpaka sasa hivi walikuwa watu 105 kama na tano ambao walipita na barabara kulingana na orodha ambayo tulichukua jana, lakini tumeshapunguza nafikiri wamebaki watu kwenye 40 hivi ambao tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafidi kwenye maeneo yao.
Na mwisho, tutegemee lini watu kuhamia wote na kuondoka kule barabara kuu ambayo?
Tayari watu wameshaanza kuhamia.
Soko la Samunge lililopo mtaa wa NMC jijini Arusha liliteketea kwa moto usiku wa Machi 28 mwaka huu na kusababisha hasara ya mali na kifo cha mfanya biashara mmoja kinachodaiwa kutokana na mshtuko. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesisitiza vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kudhibiti vitendo vya uhalifu hasa kutokana na vitendo vya vurugu vinavyoendelea katika nchi jirani ya Msumbiji.
Habari mnaosikia Msumbiji, kuna watu wanapita kudanganya watu, wanasema nataka kwenda kupigania sijui. Sitaki kuyasema. Sisi wa Tanzania tumezoea umoja. Habari ya kuja kudanganya kwamba nataka dola fulani, uchaguzi wa dola tunajua ni kupiga kura, wala sio kupigana mavita. Ndugu zangu, mnanielewa? Wale wahuni wakija waambieni bana, kama ni mambo fanyeni huko Tanzania, hatutaki. Na ukijiingiza kwenye hiyo utakufa bure. Ukijiingiza kwenye mambo ya kuelekea kwenye ugaidi, ukiamua kuchomeka tu kaingia kule, umeshakuwa ni adui namba moja, kwa sababu wale wanauana bila sababu. Unakuta watu 20 wapiga risasi wote unaua.
Ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro. Mbunge wa kuteuliwa Abdallah Bulembo amesema ameamua kung'atuka siasa, lakini jambo ambalo ameacha kama alama na la kujivunia kwake ni kuwa meneja kampeni wa Rais Dr. John Magufuli kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Bulembo amezungumza na Joyce Mwakalinga na kueleza kutokana na kufikia kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM haamini kama anaweza kupata nafasi nyingine tena.
Lakini kwa nini nimefikia hatua kwamba sitaki kugombea tena? Katika chama changu cha Mapinduzi, cheo kikubwa kuliko vyote ni cheo cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kila mwanachama unayemwona wa nchi hii ambaye yuko CCM angependa siku moja awe mshiriki kwenye kikao cha kamati kuu, kwa sababu ndio kikao kikubwa cha chama kuliko vikao vingine vyote. Mimi nimefika, na baada ya kufika sikuona sababu tena ya kwenda kugombea kitu kingine chini, kwa sababu kwa umri wa chama chetu na thamani ya chama chetu utakuwa unaenda kwenye demotion.
Pengine ni historia gani ambayo unadhani umeiacha pengine itasababisha hata jamii ikukumbuke katika utumishi wako kama mwanasiasa, lakini kama mbunge?
Mwaka 2015 wakati uko kwenye siasa, kupitia ndani ya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa, mimi niteuliwa kuwa campaign manager wa rais aliyeko madarakani, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hiyo ni faraja kubwa. Watanzania wako wangapi? Lakini sio faraja hiyo tu, nimekuwa campaign manager, Mheshimiwa Magufuli ameshinda, ameingia kwenye uongozi. Alama anazoacha Mheshimiwa Magufuli, watasema wakati anaingia campaign manager wake alikuwa ni Bulembo. Ni alama kubwa. Sasa mimi sitaki tena nikaingize madoa madoa kwenye sehemu nyingine kwa hapo nilipotoka, na unaondoka kwa heri.
Ni Abdallah Bulembo, mbunge wa kuteuliwa, akizungumza na mwenzetu Joyce Mwakalinga. Turejee sasa kwenye taarifa yetu kubwa, ni kwamba waziri wa afya Ummy Mwalimu amewataka viongozi wa dini kuiendeleza kutoa elimu kwa waumini wao juu ya maambukizi ya virusi vya korona na kufuata mwongozo unaotolewa na wizara. Ummy ametoa kauli hiyo alipokutana na viongozi wa dini na kuwahimiza kuhakikisha utekelezaji wa waumini kukaa umbali wa mita 1 kama anavyoeleza Upendo Michael.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amekutana na viongozi wa dini wa kitaifa hapa jijini Dar es Salaam. Kubwa ni kuendelea kuweka mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kwamba ni vyema viongozi hao kuendelea kuwaelimisha waumini kuzingatia taratibu na kanuni ambazo zinawekwa na Wizara ya Afya, licha ya kwamba kanuni nyingi ambazo zimetolewa bado hazizingatiwi, ikiwa ni pamoja na ile ya kuzingatia umbali kati ya muumini mmoja na mwingine. Hivyo kufuatia hali hiyo, amewataka Viongozi wa dini kuangalia namna ambavyo watafanya ibada kwa kuzingatia umbali, lakini pia kufanya ibada fupi ambazo kwa namna moja ama nyingine zitawaruhusu waumini hao kutoka haraka makanisani.
Kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua. Kwa hiyo nafurahi kwamba Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii na timu yake wameandaa kikao hiki hasa katika msimu huu. Tuna kesho, leo tuko kwenye Alhamisi Kuu, kesho tunaanza Ijumaa Kuu, lakini kwa Waislamu na ndani ya wiki moja mbili tunaanza Ramadhani, mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu tunakabiliwa pia na matukio muhimu ya kidini katika wiki chache zinazofika. Na mimi na wenzangu wizarani, naomba viongozi wangu wa dini niwaeleze ukweli. Wiki ya kuanzia Jumatatu mpaka wiki mbili ndipo itatupa mwelekeo wa hali ya mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 utakavyokuwa katika nchi yetu. Ndio itatuambia kama tutalala au hatutalala. Lakini tumeona sasa tuwaite ili pia tuweze kupeana taarifa za sahihi zaidi kuhusu ugonjwa huu, unaambukizwaje, nini hatua zinazopaswa kuchukuliwa, kwa sababu viongozi wetu wa dini mna mchango mkubwa sana katika mapambano dhidi ya COVID-19.
Sisi viongozi wa dini siku zote tuko tayari kusikiliza miongozo kutoka kwenu kwa kadri mtavyokuwa mkituelekeza. Maelekezo ya mwanzo ambayo mliyatoa kwa viongozi wa dini tumeendelea kuyazingatia katika nyumba zetu za ibada, lakini si kwa kiwango kinachotakiwa. Nyumba nyingi za ibada baadhi hawakuzingatia yale maelekezo ambayo wizara yako imeyatoa, ambayo ninataraji leo pia unaweza ukatupa maelekezo zaidi ili hatimaye na wenzetu wengine tuweze kushirikiana nao.
Lad Musa Salum Yoshe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Hassan Khatib, amewataka waumini wa dini ya Kikristo kuwa makini katika ibada ya Ijumaa Kuu na Pasaka kwa kuepusha mikusanyiko nje ya nyumba ya ibada ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Khatib amethibitisha hakuna mpango wa kusitisha ibada kwa waumini wa dini zote, bali ni vyema kufuata miongozo inayotolewa na serikali kama inavyoelezwa hapa na Naima Haji.
Kuelekea ibada ya Ijumaa Kuu pamoja na Pasaka, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi amezungumza na waandishi wa habari ili kuelezea utaratibu utakaotumika kwa ajili ya kuendesha ibada hizo, huku akiwasisitiza waumini wa dini ya Kikristo kuhakikisha wanafuata maelekezo yote ambayo yanatolewa na serikali ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Wakati wa ibada zao wazingatie masafa ya watu kukaa, wazingatie. Lakini pia mikusanyiko ya nje ya majengo ya ibada pia wazingatie kwamba ipungue, hakuna wahakikishe kwamba hakuna. Tahadhari chukuliwe kwenye makanisa au kwa nyumba zao za ibada. Tunaambia waendesha misa wale waangalie zaidi tahadhari wakati wanaendesha ibada zao. Lakini majumbani pia wataporudi kuchukua tahadhari, na kitu cha msingi ni kuanza kuosha mikono yao kabla hawajaingia kwenye nyumba zao za ibada na kutoka na wanaporudi majumbani.
Pia mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi amewataka waumini wa dini ya Kikristo kutofanya mialiko katika sikukuu hizi ili kuweza kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, AzamNews.
Tusalie Zanzibar huko huko ambapo Wizara ya Kilimo Zanzibar imebainisha kwa mwaka huu hakutakuwa na shughuli za upandaji wa miti kitaifa kutokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19, na badala yake halmashauri zitatumia utaratibu tofauti bila ya kuwepo kwa mkusanyiko.
Mwaka huu hakutafanyika upandaji wa miti kitaifa katika msimu huu wa mvua za masika kutokana na kuwepo kwa maradhi ya korona. Uamuzi huu umetokana na kupigwa marufuku mikusanyiko ya watu kwa lengo la kuchukua hadhari ya kujikinga na maambukizi ya maradhi hayo. Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa hatua hizi basi atatusaidia Tuepukane na janga hili la korona. Wizara inahamasisha jamii upandaji miti katika maeneo yao, ambapo wilaya husika zinatakiwa kuratibu maeneo yao kwa mujibu wa malengo waliojipangia, yakiwemo maeneo ya hifadhi za barabara mbalimbali pamoja na maeneo yaliyoathirika kwa uchimbaji mchanga kiholela.
Dr. Makame Ali Ussi huyo naibu waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi wa kule Zanzibar. Hii ni ADHUHURI Live, huko nami Ivona, nitarejea. Karibu, nimerejea tena, naitwa Ivona Kamuntu na hii ni ADHUHURI Live. Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli TASAC Emmanuel Ndomba amesema wanaendelea kupokea meli zenye mizigo kutoka maeneo mbalimbali, huku kukiwa na tahadhari ili isiwe sababu ya kuleta maambukizi ya virusi vya korona.
Bandari yetu inaendelea kupokea meli na tutaendelea kupokea meli, na taarifa zozote za ugonjwa huu na hatua ambazo kila mmoja wetu anapaswa kuzichukua tusikilize kutoka kwa waziri wa afya na sio wasemaji wa mitaani ambao kila wakati wana story mpya. Globally hakuna sehemu ambayo imekuwa affected kama kwenye cruise line. Siku hizi kwa hali ilivyo ya corona, nchi yoyote inayopata meli ya abiria wanaona kama balaa linakuja. Kwa hiyo industry ya cruise line sasa hivi ni imecollapse kabisa, na hatutegemei kuipata kwa sababu hawataweza. Kwa mfano tukija hapa, kwa mfano Tanzania, sisi hawa watu wa nje tunatakiwa tu karantini kwa siku 14. Sasa mtu aje na meli yake hapa, na wale huwa wanakaa hardly 3 days, tumweke kwenye karantini siku 14, haiwezekani. Kwa hiyo eneo hilo tumepata pigo sana.
Maambukizi ya virusi vya korona duniani sasa vinasababisha ugonjwa wa COVID-19 umefikia watu milioni 1.5 duniani na vifo vya watu vimefikia watu 90,000. Na taifa la Marekani na Uingereza linaongoza kwa vifo zaidi, lakini mataifa ya Korea Kusini na New Zealand yamefanikiwa kudhibiti maambukizi zaidi kutokana na kutekelezwa vizuri kwa amri ya kutotoka nje na kuongeza juhudi za vipimo na kufuatilia na karantini za watu waliokumbwa na maambukizi.
Mpaka sasa takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins zilizokusanywa juu ya maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 zinaonyesha watu milioni 1.5 wameambukizwa na watu waliougua na kupona ni zaidi ya 300,000, huku taarifa zikionyesha zaidi ya watu 90,000 wamefariki na ugonjwa huo. Marekani ndiyo taifa linaloongoza kwa maambukizi na watu 1850 wamekufa kwa saa 24 zilizopita, ikifuatiwa na nchi ya Uingereza yenye watu 938. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limeingilia kati mzozo wa Marekani na China na kuzitaka nchi zote ulimwenguni kuungana wakati huu kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, onyo ambalo limelenga zaidi ya Marekani ambayo imekuwa pia ikitupia lawama shirika hilo kwa kushirikiana na China.
All political parties should be to save their people. Please don't politicize this virus.
Waziri wa mambo ya nje wa Taiwan amezungumza na vyombo vya habari na kutaka kuombwa radhi dhidi ya kauli zilizoshutumu shirika hilo la afya duniani pamoja na kuwashutumu watu wao.
能力还 有 力量来参与跟各国 一起建构防疫的合作。
Boris Johnson ameendelea na matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 katika chumba cha wagonjwa mahututi na hali yake ikielezwa kuwa thabiti. Ujerumani na Ufaransa, nchi mbili zenye uchumi mkubwa barani Ulaya, zinaelekea kukumbwa na anguko la kihistoria la uchumi wa nchi hizo kufuatia athari kubwa ya kusambaa kwa virusi vya korona barani Ulaya. Katika hali ya kufarijiana nchini Colombia, ambako kuna zuio la raia kutoka nje ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo, kumekuwepo na hali ya kuondolea upweke watu hao kwa kuanzishwa madarasa maalum ya mazoezi yanayofanyika mara tatu kwa siku. Raia hao hushiriki mazoezi hayo kwa nyimbo za kuwaburudisha wakiwa kwenye makazi yao. Askari wa nchi hiyo ndio waalimu wa mazoezi hayo, ambapo hujitokeza mbele ya eneo la wazi na kuanza kushirikiana na raia hao. Lengo ni kukuza na kuimarisha upendo kwa watu wa Colombia. Na hapa watu wanaonesha bendera za kitaifa kutoka kwenye nyumba zao Mabango ya kubuni ambayo huwaalika watu kukaa katika nyumba.
Maisha mafupi kwa kweli. Twende sasa tukapata utabiri wa hali ya hewa na Halima Shibuge.
Karibu kwenye taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa wakati huu wa mchana, na vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini, huku katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Iringa pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Hivyo basi mamlaka hali ya hewa bado inaendelea kutoa angalizo, lakini hali ya mvua pia inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengine. Katika ukanda wa pwani huku kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vya jua, lakini ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika maeneo ya Dar es Salaam pamoja na mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Nyanda za juu kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vya jua, huku kukiwa na ngurumo za radi vile vile, hali inayotarajiwa katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma pia. Na katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria kunatarajiwa pia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vya jua. Lakini katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma na mkoa wa Rukwa huku kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi, na huku hakutarajiwi kuwa na vipindi vya jua. Na upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani ya kusini unatarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini mashariki na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2. Hivyo basi watumiaji wa bahari kwa ukanda huu wa kusini wanashauriwa kuwa waangalifu. Na katika ukanda wa kaskazini huku upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia kilomita 30 kwa saa kutokea kusini mashariki na kutarajiwa kuwa na hali ya mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Tukiangalia viwango mbalimbali vya joto vinavyotarajiwa kwa wakati huu wa mchana, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33, na hii ikiwa ni katika baadhi ya mikoa ya ukanda wa pwani, mkoa wa Tanga, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Mtwara, na kufanya maeneo hayo kuongoza na hali ya joto zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Wakati katika maeneo mengine kiwango cha juu cha joto ni kati ya nyuzi joto 25 mpaka nyuzi joto 32. Asante kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa mchana huu. Mimi ni Halima Shebuge.
Na basi nikukumbushe yale tuliyokuwa nayo kwenye ADHUHURI Live.
Kufungwa kwa soko hilo lililopo kando ya Ziwa Tanganyika kumekuja miezi miwili baada ya kufunguliwa rasmi na kuanza.
Kuendelea kuwahimiza wananchi kuchukua hatua.
Viongozi wa dini watakiwa kusaidia harakati za kupambana na virusi vya korona.
Ibada zao wazingatie masafa ya watu kukaa.
Zanzibar yataka hatua madhubuti wakati wa Ijumaa Kuu na Pasaka.
The focus of all political parties should be to save.
Na dunia yaendelea kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Mimi naitwa Ivona, tukutane saa 9 kwenye Alasiri Lounge.